الليل والنهار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada ambayo tumeandaa leo. Mada ni mada ya kuchinja, ndio mada tumeandaa leo ili watu wapate faida, sababu imetubakilia kama siku 10 tuingie ibada ya kuchinja. Leo tuko tarehe 29 za Dhulqaada, ndio tuko leo za mwezi wa 11. Na kesho kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa tarehe 1 ya Dhulhijja, mwezi wa 12 inshallah. Nikapendelea siku 10 tupate faida ibada kuchinja, sababu tuchinje vitu tunajua faida yake, kwa sababu ni ibada, na ibada lazima iwe na mpangilio wake. Allah hakuna kitu alizungumza alafu hakupangilia mpangilio kitafanyika, kaifia kile kitu kitafanyika namna gani. Kama vile sala ina kaifia yake, funga ina kaifia yake, hija ina kaifia yake, unaona, zaka ina kaifia yake, kuchinja ina kaifia yake, kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina kaifia yake. Sababu hakuna kitu Allah kasema au Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema bila kutia kaifia, namna kifanya kile kitu. Maana kaifia utakifanyaje? Tofauti na maulidi. Maulidi haina kaifia. Kama mtume angeisema angeita na kaifia, lakini haina kaifia. Hiyo maulidi tutasherehekea uzao wake aje? Hakuna. Tupige dufu, hadithi ya dufu hamna. Tuchinje ng'ombe nini, tupike wali, hadithi hamna. Tusome barzanji ile barzanji, tusome ile barzanji wakati wa maulidi yake, hadithi ya kusoma barzanji hamna. Tufanye tupige rika, hadithi ya kupiga rika kwenye maulidi hamna. Maana sababu gani? Sio cha Allah, sio cha Allah wala sio cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho kaamrisha tuwafanye. Unaona? Pamoja na Bonane, Noeli, Pasaka nini, yote havina kaifia. Tutasherekeaje? Havina kaifia. Sababu sio ya Allah wala sio ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiona ndio umesherehekea hivyo vitu hivyo, ni wewe na shetani wako. Sasa ama mambo ya ibada ina kaifia yake. Tuna taarifu kwanza ya udhuhia. Udhuhia ni nini? Al-udhuhia hiya shata tadhbah dhah yaumul Eid taqarruban ila Allah ta'ala. Nasema kwamba kwanza taarifu ya udhuhia. Udhuhia nini? Udhuhia ni ule mnyama utakayemchinja, utamchinja siku ya Eid kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, ndio inaitwa udhuhia. Ile kondoo, ile mbuzi, ile ng'ombe, ile ngamia ambao unamtayarisha kumchinja tarehe 10 Ya Dhulhijja ndio anaita udhuhia. Ule mnyama anakuwa na jina lingine anaita udhuhia. Udhuhia wangu huyu. Si tena mbuzi, ni mbuzi kama kumtayarisha kwa ajili ya kumchinja siku ya Eid. Lakini ikawa umemtayarisha utamchinja siku ya Eid, anaita udhuhia. Alafu hukumuha, hukumu yake kuchinja, hukumu. Anasema kwamba al-udhuhia sunnat wajiba ala ahli kulli baiti al-muslim qadra ahlihi alaiha. Anasema kwamba udhuhia ni suna wajiban, ni suna ya wajibu, maana ni suna ya lazima kwa kila nyumba ya Muislamu mwenye kuna uwezo, na uwezo tuko nao Waislamu. Utauza uwezo faranga hauna, lakini uko na uwezo wa vitu. Utauza kauzisha kile, kauzisha kile, ukachinja, ukauzisha kile, ukauzisha kile, ukaenda kuiji Maka kama tunafanya kuna kwa dunia. Watu wanauzisha vitu kwa kwenda huko Ulaya, Na utaweza kauzisha vitu kudini ndio zaidi sasa tukaifanya kwa ajili ya Allah. Uwezo tuko nao. Kuna kijana yuko na simu ya milioni 800,000, 500,000, ikiwa ndogo ni 300,000. Sasa atashina kuchinja huyo kijana. Au vijana wengi hawachinjagi na uwezo wako nao. Hawachinji. Unaona? Tuchinje jamani, ni suna yenye nguvu, muakada, wajiba, maki ni suna ya lazima, sio kuachacha hivi hivi. Ukiacha na wewe una uwezo unapata dhambi. Kuna suna ambazo ukiziacha unapata dhambi, na kuna suna zingine ukiziacha unakuwa kafiri moja kwa moja. Ukiziacha unakuwa kafiri. Unaona? Ndio maana ni suna, ni suna, ni suna, sio suna ya kawaida. Unaona? Tujaribu tuchinje. Allah anasema faswalli rabbika wanhar, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Faswalli rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kuchinja hapo ndio siku ya Eid. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa qawlu Abi Ayyub al-Ansari, kana ar-rajul fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yudahiya bishata anhu wa an ahli baiti. Anasema kwamba ilikuwa Ansari, anasema kwamba Abu Ayyub Ansari anasema ilikuwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakichinja mbuzi, yeye na watu wa nyumbani walikuwa wakichinja. Maana masahaba walikuwa wakichinja, masahaba walikuwa, hakuna sahaba ambaye alikuwa hachinji, kasi ya wote walikuwa wakichinja masahaba. Maana anajikaza hiyo ibada isimpite ya kuchinja, sababu anajua ubora wake. Unaona? Isimpite. Sasa leo mtu kijana ana uwezo, kuna kijana kuna kanzu mbili, tatu, nne za laki laki mbili mbili, laki laki moja na nusu na 20, laki makumi mnane ndio bei chini. Kuna vijana iko na 5, 10, 20 kanzu. Iko na kiatu, sandala nini. Sasa kuchinja tutamshinda kweli? Vile nipata sandala kapata hizi kanzu tano ngapi za laki laki mbili mbili au tatu tatu au laki moja na nusu au laki makumi nane mnane, vile kapata hizi kanzu, si ndio atafute na franka za kuchinja? Kapata sima ya milioni, kapata sima ya 800,000, amepata aje? Si ndio afanye jitihada, afanye juhudi, achinje. Tuna uwezo wa vijana, tuchinje vijana. Sisi tu ni wazee, ni ibada sisi wote, wazee wa vijana, wa binti, wa mama, sisi wote tuchinje hii siku ya Eid. Unaona sasa tuchinje. Hiyo ni aya na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawa Mtume wetu Muhammad sallallahu na maswahaba walikuwa wakichinja. Ubora wa kuchinja Islam, ubora wa kuchinja. Anasema kwamba kuchinja kuna ubora mkubwa sana. Kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma'amila ibnu adama yawma nahri amalan ahabba ila Allah min iraqati dam wa innaha la ta'ti yawma alqiyamah biquruniha wa athlafiha wa ash'ariha wa inna dam la yaqa'u min Allah azza wa jalla bimakani qabla an yaqa ala al-ard fatibu biha nafsan. Anasema kwamba ubora kuchinja, sio ubora kuchinja. Maamila ibn Adam yauma nahr, hakuna kitendo mwanadamu atachotenda hii siku ya tarehe 10, yauma nahr, hii siku ya kuchinja tarehe 10 ya Dhulhijja, kitendo Allah atakipenda zaidi kama cha kuchinja. Maana kuna vitendo vingi utafanya, utasali, utafanya nini, lakini chenye Mungu atapenda zaidi ni cha kuchinja. Ni cha kuchinja. Cha kuchinja itakuwa ni kitendo kikubwa sana. Unaona? Itakuwa kitendo kikubwa sana cha kuchinja. Sikia.
Kuna kitendo utachotenda hiyo siku mwanadamu, hiyo siku ya tarehe 10 Dhulhijja, hiyo siku ya kuchinja, kitendo Mungu atapenda zaidi kama cha kumwaga damu. Cha kumwaga damu Allah anakipenda zaidi. Sikia safanya usikie, Mungu anakipenda kitu, muumba wako anakipenda, alafu una uwezo ukitekeleza kwa kuhusisha kile kile, ukitekeleza alafu ushindwe kufanya. Una uwezo ukitekeleza kwa kuhusisha ile nini. Kuna watu matelevisheni walihusisha kwa kwenda huko Ulaya. Kuna watu simu zao waliuzisha ili aende Ulaya. Hiyo ni parcel nini, mang'ombe manini waliuzisha waende huko Ulaya. Lakini kwa ajili, lakini kuhusisha vitu kwa ajili ya Allah, watu waende Maka kuhiji au wachinje, watu wanashindwa. Sina uwezo. Uwezo uko nao wallahi, wallahi uwezo uko nao, na Mungu atakuuliza. Uwezo uko nao, ni nia tu, huna utii nia ibada, mambo ya Mungu haupendi tu, unapenda mambo ya kidunia. Uwezo uko nao. Sikia Allah anavyosema. Huyu mtu anafanya vitendo vingi sana vya kheri, lakini kuchinja Mungu anakipenda zaidi hichi kitendo. Naelewa kwamba huyo mnyama wako utakuja siku ya kiyama na mapembe yake na koto zake na manyoya yake, na damu hayaanguki ardhini ila ameanguka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ni kinaya, maana damu haianguki ardhini ila Allah amekujazia thawabu ndani ya kitabu chako. Maana ni kitendo Mungu anakipokea haraka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribu Waislamu, tuchinje. Mpaka Mtume akasema ule ambaye ana uwezo, yuko na uwezo wa kuchinja halafu akuchinja, hata katika hakuchinja, ana uwezo wa kuchinja ama kununua akausha kile kile afu akachinja, hakufanya hivyo. Akasema hata katika msala wetu wa Laidi, maana kwenye uwanja wetu wa Laidi asifiki. Sikia. Maana hivyo kumkemea huyu mtu, kumtisha ili afanye nini? Achinje. No. Ili achinje. Unaona Islam. Lakini mtu masiku hizi mtu hana habari. Tujikaze jamani, ni kitu Mungu anakipenda. Tuchinje, tumchukize shetani, ndio shetani anakasirikaga. Sasa tumfurahishe Allah. Ni Allah anakipenda kitendo hicho. Sasa tuchinje kwa wingi, kila nyumba ichinje, kila mlango, mpangaji ule, mama mdogo, baba mkubwa, mke, mme, wana uwezo au ana kitu fulani akauzisha, akanunua mbuzi, tufanye. Kila mmoja achinje nyumba tu moja, hata mbuzi 10 au 15 mbuzi wanachinja nyumba moja. Unaona? Tufanye hivi jamani. Inshallah twende hikima Allah katia kuchinja. Hikima ni hikima gani? Allah katia hikima. Hikima ya kwanza Allah katia tuchinje. Hikima ya kwanza Allah katia kuchinja taqarruban ila Allah ta'ala biha. Sema cha kwanza, idh qala subhana fasalli li rabbika wanhar. Wa qala azza wa jalla qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Wa nusuki huna adhabhu taqarruba ilayhi subhana. Anasema kwamba cha kwanza Allah katia kuchinja ni watu amewatilia ili watu wapate kurba, ni kujikurubisha kwa Allah. Maana kuchinja ni kujikurubisha kwa Allah. Kujikurubisha kwa Allah. Allah akasema sali kwa ajili yake na kuchinja kwa ajili yake. Nasema aya nyingine, swala yangu, kichwa changu, uhai wangu, kufa kwangu, yote kwa ajili yake Allah. Allah sio hana mshirika. Allah hana mshirika. Na anasema kwamba hapa nusuki ni kichinjwa. Maana kile kichinjwa utaichinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Mungu wa rehema. Hiyo ni hikima ya kwanza. Ndio Allah katia kuchinja watu wapate kurba. Ukichinja unakuwa karibu ya Allah, unajikurubisha kwa Allah. Unaona, usifanye vitu vya kuchukua mbali na Allah. Fanya vitu vya kujikurubisha kwa vya kuchinja na vingine vingine vya kheri kufanya. Lakini cha kuchinja ni fanaleke, cha kuchinja ni baba lao. Maana baba lao na kuchinja. Ni kuchinja makini baba lao kubwa kuliko. Unaona? Alafu suna hikima nyingine ya pili Allah kutia kuchinja ihya sunna Imamul Muwahhidin Ibrahim al-Khalil alayhi salam idh awha Allah ilayhi an yathbah waladahu Ismail thumma fadahu bikabshi dhabahu badala anhu faqala ta'ala wa fadainahu bidhibhil azim. Kuhisha sunna. Hikima nyingine ya pili Allah katika kuchinja ni kuhisha hii sunna ya imamu wa kumpokesha Allah Ibrahim, kipenzi cha Allah, alipomteremsha wahi amchinje mtoto wake, kisha Allah akamkomboa kwa kondoo. Allah anasema Tukamgomboa kwa kichinja kitukufu. Allah akamgomboa. Aki mtoto ndio kwa ataka kuchinjwa. Hii suna, hichi kisa kiende kinakumbukwa, sababu kina utiifu wa hali ya juu, kina utiifu wa hali ya juu, kiko na utiifu wa hali ya juu kabisa. Alafu hikma nyingine ya tatu, tausia ala al-iyali yawm al-Eid wa isharat rahma baina al-fuqara wal masakini, make wapate watu wapate riziki, wamake mafakiri, maskini wapate riziki siku ya Idi. Allah katia zakati al-fitri, takaso ya somo na riziki ya maskini wapate, na vile vile kutaka hata kuchinjwa takaruba ila Allah, kuhuisha suna za Mtume wetu Muhammad, kuhuisha suna ya Mtume Ibrahim. Hichi kisa kikumbukwe. Hii ni ya pili. Ya tatu ndio watu wapate riziki, wapate riziki, wa maskini wa fakiri wapate nini? Wapate riziki. Ndio maana kama umekujua hikima ya kuchinja, hapana mmoja achinja hata 10, 100, 300, ng'ombe moja, mbili, una uwezo mwenyewe chinja hata 10, sio israfu. Mtu yaani israfu si kamoja ndio inajuzu, hata kamoja si inajuzu, kamoja kambuzi kamoja. Sikia, mtu ana akili sawa sawa. Hiyo ni mtu ambaye hana uwezo, mbuzi mmoja, ili uipate hii hekima uipate, ujue kama adha kutia kuchinja hekima gani. Hii ni ya tatu, iko na ya tatu. Ukishika kamoja maskini utapata, umaskini. Kamoja nyumbani kanaishia tu nyumbani kamoja. Kamuzi kamoja kanaishia nyumbani. Sasa ukichinja kamoja maskini utapata. Ndio pale maskini watuhangaikia. Mungu awalipa ndugu zetu wa Turki, Waarabu ambao tuitega wanachinja hata ng'ombe 100, 500, ng'ombe, mbuzi 1000, 2000 wanachinja. Bila kuchinja hao ndugu zetu. Kumbe maskini hapa kwetu siku ya leo ungekula kitu gani? Sasa tuko bakhili wa hali ya juu. Sasa mtu anashinda siku kuchinja 200, 500. Tuna watajiri tuko nao. Akili franga zao ziko tu kubigega. Hasisemi. Akichinja ni kamoja tuwili ndio hapo kajitahidi. Ndio ile tajiri. Mtu angechinja hata 200, 300 anashindwa. Chinja ndugu Muislamu, jikurubisha kwa Allah. Kwa vichinja hata 500, 2000, 5000, ng'ombe wewe mwenyewe ng'ombe 200 nunua, watu wamwage chinje. Au peke yako ng'ombe. Ng'ombe kuchinja utawapa pale jirani zako wangapi? Anza jirani wote pale, karibu mnapiana nyumba au juu na chini, wale wote wapate wa maskini. Wasije kuna umeangusha ng'ombe alafu hawakupata, watakusema huyu baba amechinja kila tukuona chochote. Unaona? Inshallah tunaisha kwa Islam, tutaendelea mada nyingine ya pili namba 2 tutaendelea inshallah. Allah tujalie haya tumesikiza kuyafuata na kuyatii na tutie matendo inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.